Karibu mama, utuambie ilikuweje.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Nenelwa, ni mwenyeji wa kanisa hili. Naamini wengi mnanifahamu. Nilikuwa nikisumbuliwa kwa muda mrefu na umwa huu ubavu wa kushoto na moyo na bega kwa muda mrefu. Mwezi wa 10 nilipoenda Benjamin Mkapa kupima, wakaniambia kwenye kipimo cha X-ray kwamba moyo umepanuka. Kwa hiyo wakanipa wiki 2 nirudi tena. Niliporudi baada ya wiki 2 wakapima tena, wakaniambia majibu ni yale yale, moyo umepanuka. Kwa hiyo wakaniambia baada ya mwezi mmoja nirudi ili nianze matibabu ya moyo. Nikaikataa sana ile hali. Nikaja kwa baba, ilikuwa ibada ya Jumanne. Nikamwambia kwenye foleni ya maombi, akanipa mafuta. Nikawa napaka huo upande na mengine na kunywa, mengine naogea. Ilipofika ile tarehe ya kurudi ili nikaanze dawa, wakasema wanipime kwanza. Waliponipima daktari akashangaa, akasema aliyekwambia uje hapa ni nani? Nikamwambia madaktari wa emergency. Akaniambia hauna hiyo shida kabisa, hata dalili hauna. Kwa hiyo nimerudi leo kumshukuru Mungu kwamba ile hali sisikii tena mpaka leo.
Kwa hiyo unasema mama, mara kwanza ulikuwa unajisikia upande huu wa kushoto
Wa kushoto kwenye moyo na bega na mkono makali sana,
ulikuwa unajisikia maumivu makali, ukaenda ukapima hospitali.
ndiyo
Ulivyopima hospitali akakwambia moyo umefanya nini?
umepanuka, ndiyo.
Moyo umepanuka. Kwa hiyo wakakuandikia kwamba ukafanyia operation,
Wakaniambia nirudi kwa mara ya pili kupima tena, ndiyo.
kupima tena. Ulivyorudi mara pili wakakwambiaje?
Wakaniambia shida bado ipo,
Kwa hiyo mara kwanza ukapima wakakwambia moyo ni kweli umepanuka.
ndiyo.
Ukaenda tena ukarudi mara ya pili, wakakwambia tena shida iko pale pale, moyo umefanya nini?
Nikapima mara ya pili,
Umepanuka.
umepanuka,
Ukaja kanisani kwenye maombi.
ndiyo,
Baada ya maombi unasema nilikupa mafuta ya uponyaji, ukaenda ukatumia yale mafuta.
ndiyo, ndiyo.
Ulivyokwenda kupima mara tatu, daktari akasemaje?
Akasema aliyekwambia uje huku kwenye matibabu ya moyo nani? Ndio nikamwambia madaktari wa emergency walinipima x-ray mara 2. Akaniambia hauna hilo tatizo kabisa.
Mwambie mwenzako unaelewa hiyo? Yaani daktari kapima mara kwanza akasema una nini? Una tatizo la moyo. Na anasema mama alikuwa anasikia upande huu wote maumivu ya nini? Ya moyo. Akaenda akapima mara ya pili, majibu akatoka vile vile. Sasa mara tatu akaja kwenye maombi akasema sasa nikaangalia ile hali yangu. Alivyoenda madaktari akamwambia, alikwambia uje huku nani? Hata dalili yenyewe ya ugonjwa wa moyo hauna.
Ndiyo.
Mwambie unaionaje hiyo? Muulize mwenzako unaionaje? Hujaamini bado? Kwa hiyo baada ya hiyo hali kutokea, sasa hizi mwili wako unausikiaje?
Sasa hivi naendelea vizuri.
Ile hali ya ule ubavu mmoja na ule moyo kuuma hausikii.
Siusikii, ila mkono huu ndo bado unauma, lakini moyo hauumi na bega haliumi.
Moyo haumi kabisa.
Ndiyo.
Ila mkono huu hapa ndio unauma.
Ndiyo.
Umepona huu mkono leo.
Amina. Ushuhuda wa pili. Tangu shule zilipofunguliwa nilikuwa na changamoto ya fedha. Kwa hiyo sikuwa na pesa kabisa ya kupeleka watoto wangu shuleni. Nikahangaika nikapata pesa ya mtoto mmoja ambaye alikuwa anaenda form 1. Huyu mtoto wa darasa la pili nikawa sina pesa kabisa. Kwa hiyo akakaa nyumbani wiki 2 na nusu. Nimehangaika wiki la kwanza nimekosa pesa. Wiki la pili mpaka la tatu katikati. Nikaona sasa amenifika shingoni. Maana nimetafuta vyanzo vyote nimekosa. Nimepoteza matumaini kabisa. Nikampigia baba siku ya Jumatatu. Nikamwambia baba upo kanisani? Akasema ndio niko kanisani. Nikamwambia nakuja. Kweli nikaja. Nikamwambia shida nyingi. Akaniambia mama matatizo yako ni mengi. Nianze na lipi? Nikamwambia naomba mwanangu aende shule.
Ukaelezea shida nyingi.
Nyingi sana. Akaniambia sasa mwanangu nianze na lipi? Nikamwambia anza na mtoto kwenda shule. Nasikia aibu mtaani, watoto wenzake wanapita wanaenda shule, yeye yuko nyumbani. Kwa hiyo sina namna. Akaniambia mwanao sasa ataenda shule. Nikamwambia nitashukuru baba. Akaniambia ondoka tu, sitafanya maombi, ila kesho Jumanne kwenye ibada wewe uje kabla. Kweli Jumanne juzi nikaja, nikakaa naye kule nje. Akaniambia ameona vitu vingi, milango itafunguka. Kwa hiyo akaniambia na mwanao ataenda shule. Ilikuwa saa 9, sina hata 10,000.
Na ameshanipa matumaini kwamba mtoto ataenda shule. Na wazazi wengi kule walipeleka watoto wakiwa hawana ada wakarudishwa. Kwa hiyo hata na mimi ningeenda ningerudishwa. Basi nikapata imani, nikaingia humu kanisani. Nikiwa humu kanisani nikapigiwa simu na mtu. Nipo kwako hapa, uko wapi? Nikamwambia nipo kanisani, una shida gani? Akasema nielekeze. Basi akaja hapa akanipa shilingi 200,000 nikiwa ndani ya ibada. Mara nimekaa nasikia message inalia. Kuangalia simu nikakuta shilingi 100,000 imeingia. Nikiwa naendelea na ibada nikaona kuna watu wanapita nje wana mashuka ya Kimasai. Nikajua labda wanaingia ibadani, lakini nikaona wamekatiza tu mara nyingi, sikushughulika nao, sikujua kama wananitafuta mimi. Baadaye ibada imeisha, muda wa maombi, nikawasha simu. Nikakuta mtu ananipigia. Dada uko wapi? Nilikuona kwenye pikipiki unaenda kanisani. Nikamwambia ndio nipo kanisani. Akasema na 140,000 yangu hapa, ngoja nije nikuletee. Walivyokuja nikatoka hapo nje wakati baba anaendelea na maombi. Nikasema mbona niliwaona nyinyi mnakatiza mara nyingi na haya mashuka? Akasema tulikuwa sisi tunaangalia tunaona huko kwenye maombi tumekuletea hii shilingi 140,000. Kwa hiyo nikiwa humu kanisani muda huo huo nikawa nimepata shilingi 440,000.
Bwana. Sema upako. Alikuwa mwanao anasomea shule za kulipia Alikuwa hana pesa ampeleka mwanae wapi?
Ndio.
Shule. Sasa akaja anasema akanielezea matatizo mengi. Kwa hiyo matatizo akawa mengi, nikamwambia tuanze na lipi? Akasema cha kwanza ipatikane la mtoto kwenda wapi? Kwenda shule. Nikamwambia ninaona mlango umeshafunguka, unapata hela. Tangia hapo ilikuwa saa 9 mpaka saa 12 akapata 440,000.
Ndio.
Mwambie mwenzako unaionaje? Unaionaje hiyo? Sema miracle money. Haleluya. Na wewe ambao umekwama saa hizi hapa, pokea upako kwa jina la Yesu. Mwanao upate ana aende shule kwa jina la Yesu. Mungu anaweza chochote.
Amen.
Unapokata tamaa, tafuta watu wa Mungu watamke neno moja tu kwako. Haleluya. Yairo akasema tamka neno moja tu na mtu wangu atapona. Mama, unaambia nini watu neno moja la kuatia imani?
Kwa kweli tunawatia moyo kwamba upako ulio mahali hapa ni upako wa kiwango kingine kabisa. Ni upako wa kibabe, uwe wa hiari, uwe wa lazima.
Pokea upako wa kibabe.
Kwa sababu mimi niliona kwangu kwa kweli ni upako wa kibabe, kwa sababu nilipoteza matumaini na nilikuwa nadaiwa 800,000.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia baba, sasa nimepata hii hela 840,000. 40 nikatoa fungu la 10 pale pale.
Pale pale ukatoa fungu la 10.
Nikabaki na 400,000. Kwa hiyo hata nikienda kule bado narudishwa. Nikamwambia sasa baba uombe ili kesho napoenda shuleni nisirudi na mtoto, wampokee. Kweli asubuhi nikadamka na kimbinyiko, nikaenda mahali pale. Nikazungushia kwa moto eneo lote lile mpaka na ofisi ya mwalimu mkuu. Alivyokuja nikamwambia mbona ulikuwa unipigii simu kwamba siingii na nini mtoto haingii shuleni? Akasema siwezi kukupigia simu mzazi kwa sababu unakuwa labda hujakamilisha ada. Sasa nikupigia afu niambie matatizo yako. Nikasema angejua huyu nimeingiza 300,000 kwa sababu kwenye 400,000 tena nikabania 100,000. Nikasema nimepata 400,000 tena nipeleke yote shuleni. Napeleka 300,000, 100,000 napeleka shambani. Kwa hiyo na risiti ambayo ina 300,000. Tena yeye ananiambia nilikuwa sikupigii simu kwa sababu ungeniambia labda hauna ada mimi nifanyeje?
Ungeletea shida hapa tena.
Haya, tumefika ofisini ndani ananiambia nipe risiti. Nampa risiti ina 300,000. Akaniambia hivi mama wewe, hivi tutatoboa kweli? Akaniambia nirudie mara tatu kwamba hatutatoboa. Nikawa namuigilizia tu namwambia hatutatoboa mara tatu. Matokeo yake akapokea ile risiti, akampokea na mtoto mpaka leo mtoto anaendelea vizuri. Na yeye akatamka, kwa sababu nikawa najua akiniambia tu nitamwambia zilizobaki 500,000 nitatoa baada ya wiki moja, lakini kwa imani. Sasa nitasemaje? Lakini yeye akawahi kunitanguliza maneno, akasema ulivyotoa hii Mwezi wa 4 unapokuja kumchukua wiki la Pasaka, unapomrudisha ndio utakuja na hiyo hela.
Kwa hiyo wewe ulitaka ongezea wiki moja, umeongezewa miezi mitatu.
Ndiyo, nikapewa miezi 3 zaidi.
Sema upako. Haleluya. Hayo zako nasemaje? Hiyo neema itushukie wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema na I receive, I receive, I receive, I receive, I receive. Leo tutakiwa tuombe upako pesa eti. Maana tuelewi hapa, tuelewi nini kinaendelea hapa.
Amen.
Maisha yaende. Leo tunaomba upako na wengine hela zinaingia kwenye simu kama siku ile sasa hivi. Tunaomba leo na wengine hela zinaingia kwenye simu sasa hivi. Wangapi mnaamini hiyo neema? Amen mwanangu. Mungu akubariki.